Bado mkiwa na yeye ulikuwa na huyu.
Eh.
So huwezi aminika pia.
Ni kweli siwezi aminika, lakini mimi wakati niliwacha Janet ndivyo nilichukua Faith.
Aha. Mhm. Okay.
Kwa hivyo sikukuwa nawatumia wote wawili pamoja.
Mhm.
Nilikuwa tu wakati tulikuwa na Faith na Janet, nilikuwa natumia tu Janet.
Mhm. Okay.
Wakati tuliwachana naye nikaona siwezi kaa hivyo, baada ya miezi 3 tukapatana na Faith, na saa hii mipango yetu ni kuoana.
No. Kwa hivyo ulikuwa unaitake for granted.
Mwezi ingine inakuja tunaenda kwa wazazi.
Mhm.
Kunitumia. Unasikia mpaka jina unatumia?
Sasa tubarikiwa
Eh?
Kubarikiwa.
Funga mdomo. Wewe ni bandika hata wewe
na wazazi.
Na
natumia.
Mimi si bandika.
okay, niulize, ulikosa msichana ama mwanamke hata kama ako 30 ama 40, ukaona uchukue hao
Achukue hii gunia.
Funga mdomo.
wawili?
Ni madharau.
Si unaona? There's nothing here. Si unaona?
Mm. Mm.
Hii ni Equity.
Mm.
Okay.
Za pesa.
Equity, naona Equity ulikuwa ume withdraw pesa 80,000.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Ilishe hii mwanamke.
80,000 ulikuwa ume withdraw jana.
Mm.
Ah.
Na ukazituma. Okay, umetuma. Acha tu hata niangalie umetuma kwa nani? Hapa naona 30,000 ulituma after ku withdraw ukatuma 30,000 kwa Faith na Simiyu.
Ni kweli.
Faith na Simiyu ni nani?
Faith na Simiyu ni
Ni wewe?
Eh, ni mimi.
huyu bibi yangu.
Wewe ndio ulitumwa 30,000.
Hiyo ni yangu.
Yeah.
Ya nini?
Yeah.
Okay, hakuna kitu kingine. 30,000 Faith na Simiyu. Alafu kuna huyu mwenye nani? Jona. Jona alikuwa amekutext akakwambia nitumie hata kama ni 200. Ninasikia mwili inaniuma. Please nitakurudishia as soon as nimeenda kibarua. Ukamwambia sina pesa ya kuwaste. Ambia mama yako auze ndoma akupatie pesa. Jona ni nani?
Huyo ni kijana yangu.
Kijana wake.
So kijana wako anakuomba pesa, unamjua?
Eh, namjua. Tuko the same age.
So amekuomba 200.
Namnyima kwa sababu pesa yangu ni ya kutuza Faith peke yake.
Ya hii kinyangalika na mimi. Mm.
Okay, mbona unanyima kijana? Hapa naona anakubega anakuambia mtumie 200 ni mgonjwa. Wewe unamwambia ambie mamake auze ndoma ampatie pesa na ni kijana wako.
Hata sijai kuwa selfish
Sasa
Na ndio na
yani. Mimi akiwa na mimi alikuwa atumia bibi yake pesa. Huyu sijui ni kumroga.
Alikuwa anatumia bibi yake pesa.
sasa alafu
Eh. Akiwa na wewe sijui unamroga.
nikose chakula kwa nyumba amtumie na anamfanyie nini?
Wewe si amekutumia 30,000.
Eh? Eh.
Na hapa kijana wake amemtext.
Eh?
Hata naona pia alikuwa amempigia simu kadhaa.
Mm.
Mzae, mbona unakosa kumtumia pesa?
Ya nini?
ni kweli nakosa kumtumia ni kwa sababu sijui kama mi akili yangu nasikia kama nimefungwa, nafikiria tu mambo ya
Eh?
Eh,
Faith.
Hebu
Hata
umerogwa, si ati umefungwa.
relax.
nikipigiwa na vijana wangu
Funga mdomo.
Hebu relax.
nyumbani sisikiagi kama iko kitu na anaweza kuwasaidia.
Aha.
Pesa yangu ni ya
Mm.
Juu ya huyu.
Faith.
Mm.
Pesa yako ni ya Faith.
Ni ya Faith.
Unaona?
Eh.
Selfish.
Nyumbani hakuna pesa natumaga.
Ni sawa, ni sawa.
Funga mdomo, tulia hapo.
Na uko very sure.
Tulia.
Na umesema bibi yako mulimalizana. Nataka sasa hii simu yako mimi naangalia na huyu mzae. Si yuko watoto na ni wako. Mbona unawanyima hata pesa ama na mtu ni mgonjwa?
Sasa ukweli mi sijui kama Faith ni kitu gani ananipeaga, kama ni madawa.
Unampenda hiyo design?
Akili yangu nampenda, hata pesa yangu kusikia naweza tumia watoto wangu ni baya kwangu.
Ni mbaya. Faith,
Pesa yangu ni kukula
Yeah?
hebu niwekee simu password.
na Faith na hakuna mambo ingine.
Sieki. Sieki.
Mbona usiweke?
Sieki.
Unaona?
Si hakuna kitu unaficha.
Picha.
Eh, hakuna lakini sieki.
Si tuweke basi password. Ama mzae si umwambie juu ndo anasikia.
Eh?
Wewe ndio mpenzi wake.
Sasa mimi naweza kumwambia kwa sababu hata yangu naona ameangalia kila kitu.
Si ndio? Sasa imebaki yako.
Hata mimi nikitaka kuona yake.
Exactly. Shika.
Leteni.
Haraka, faster.
Yaani mnafikiria kuna nini hapa?
Sherati.
Shika.
Mzae anataka kujua ni nini inaendelea. So, ni nini na ninasoma message.
Ni nini?
Mi niko, hakuna kitu.
Okay. Acha tuende kwa SMS. SMS. My husband ni nani?
Si huyu mume wangu.
Hebu angalia hii namba mzae uniambie kama ni yako. Haya, 07 0707.
Lakini inakuwa 42, 42.
Ndio hiyo ni yangu.
Na wewe mbona unasema ni 42 na mzae anasema ni namba yake?
Wewe uli change line.
Ulichange?
Yaani ulikuwa na expect akuwe na namba tu moja.
Inakuwa na laini mbili, hiyo ni yangu
Eh, kuna
Oh, okay.
ingine.
Okay, my husband ndo huyo alikuwa amemtext hapo.
Hii hata ni sijui kama ni SMS ni outbox. Alikuwa na text ikaenda outbox. But naona phone calls jana asubuhi amekupigia na 6 akakupigia. Then there is also another person. Voke ni nani?
Bro wangu.
Voke ni bro yako.
Yeah. Yeah.
Wewe unajua brother yake?
Hapana, simjui.
Wonders.
Pokea ni nani Faith?
Bro yangu.
Okay, Voke alikuwa amekutext na amekutext today.
Ni bro.
Conversation ndo hii.
Naiona.
Ilianza saa ngapi? Ilianza 7:35 am. Alimtext akamwambia sasa, ukasema poa. Akakwambia mpango inaenda aji, ukasema kidogo, lakini naona ni kama mambo inaenda very slow. Kulingana na mpango zetu itabidi ungoje. Akakwambia mbona imekawia, ukamwambia sielewi pia, lakini I'm working on it. Haya, conversation ikaisha. From there there's also another person, daktari. Uko mgonjwa?
Yeah, nilikuwa mgonjwa.
Ni mgonjwa?
Mimi sijajua kugonjeka kwake.
Nilikwambia. Ehe.
Hujajua kugonjeka kwake.
Eti hujajua?
Nani mpoa
Daktari ni nani? Huyu amekwambia nitumie balance, ukamwambia nilikwambia ungoje this coming Thursday nitakutumia ikiwa balance yote na nitakuja nyumbani mimi mwenyewe kuchukua hizo dawa. Aya, akakujibu akakwambia nilikwambia hizi ni za kutoka Kitui. Anything itakuwa possible hata kama ni kumzuzua ama kumfanya akue mtoto, atafanya everything. So hurry up ukuje nazo na kupangia mzigo yako ikuwe perfect. Na akakwambia send my balance please. Ukamwambia as soon as I get it nitakutumia. Haya, from there ukapiga screenshot, umetuma 30,000.
Yeah.
Kwa Dr. Musa wa Ukambani.
Yeah, nilituma.
Okay, daktari ni nani? Na ni dawa gani mnaongelelea za kuzuzuana na kufanya mtu akuwe mtoto?
Mtishamba. Uchawi. Huyu ni mchawi huyu.
Na Faith, naweza kukuuliza swali.
Yeah.
30,000 ukamtumia.
30,000 hizo ni zile nilikupea uende uweke kasi ama ni zingine umepata?
Ndio hizi zimetumwa. Ni nani huyu? Ni daktari wa nini ama uko mgonjwa? Na mzee hapa anasema alikupea pesa ya kwenda hosi,
Ni uchawi alikuwa ameendea.
Yeah.
ya kuweka dawa, ya kuweka nini?
Yeah, nilikuwa mgonjwa.
Kuweka kazi.
Wewe unajua kama alikuwa mgonjwa?
Nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa na
Hapana.
Unaona?
tumbo.
Uchawi iko Ukambani.
Wewe funga mdomo, uchawi gani?
Ni uchawi.
Mimi Faith, hakuna wakati uliniambia wewe ni mgonjwa.
Muangalie.
Ah, si nilikwambia mimi ni mgonjwa.
Hata
Alikwambia?
Okay, huyu anakuambia dawa. Huyu si mimi nimeandika hii, si ndio hii? Amekwambia nini? Dawa inakuja kutoka Kitui.
Eh.
Na akakwambia hii itamfanya kuzuzua ama akue mtoto.
Uchawi.
Ni mimi ndo nimeandika hii.
Si dawa za homa, si za minyoo,
Angalia, ni mimi nimeandika hii.
ziko hapa.
si dawa za homa.
Na ukamtumia screenshot ya kuconfirm umemtumia 30,000. Si ndio hii?
Nya, simu si yako.
Ni ya nani?
Si mimi ndio nilikuwa mgonjwa.
Peter Kioko, Peter Kioko. Si ndio hii imeenda kwa Peter
Ya, ni daktari.
Mukamba, Mukamba,
Kioko?
Ya.
Mukamba.
Eh?
Okay, imeenda kwa Peter Kioko. Si ndio hii? Na isikuwe ati ni mimi najininia. I want you to see.
Kiox.
Ndio hiyo.
Kiox.
Eh?
Okay.
Wapi ni mpoa wake?
Make us understand.
Nilikuwa mgonjwa, ndio nikamtumia hizo pesa, akanipea dawa, nilikuwa naumwa na tumbo, akanipea dawa ya tumbo.
Kaenda kwa mchawi. Dawa za 30K.
30,000.
Yeah.
He?
Hmm.
Kwani unaweza kuwa 30K.
Eh? Okay, ako na shida ama?
Mimi sijui kama ako na shida, lakini nimesangaa kusikia Faith ati umeendea dawa Ukambani
Eti haujui?
Ukambani.
za 30,000 na za tumbo na sido.
Imagine.
Hizi ni dawa gani hizi za kutuma mtu afufue apupue mahali yako na akuwe kama mtoto kulingana vile nasikia kwa message.
That's what is written here.
Unajua mimi imenistua ukweli, mimi hii message
Timekushtua.
Ni
imenistua,
Sasa hiyo ni kitu yenye inaweza kukushtua.
uchawi. So juu uko under spell, uko under spell.
Eh? Hiyo ni kitu yenye inaweza kukushtua.
Ulirogwa kitambo.
imenistua Faith kabisa, eh?
Sasa inakushutua nini babe sasa? Inakushutua kiaje sasa?
Sasa wewe kweli
Eh?
Ulirogwa kitambo.
unaweza kukuwa na mipango ya kunifanya hivyo ukweli?
Inakushutua kiaje babe sasa? Sasa inakushutua kiaje babe? Tulia.
Ndio nashindwa kweli Faith, vile
Hiyo ni kitu yenye inaweza kukushutua.
Unaitikia kushika?
tumeishi na wewe, vile tumeishi na wewe,
Tulia, tulia, tulia. Ah, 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 ah.
Si utulie unisikie venye ulikuwa unanisikia.
Vile nilikuwa nakupea kila kitu, unaweza
Usimsikize.
Ah ah, tulia, ah ah, tulia.
endea madawa kama hiyo nimesikia sasa.
Hapana, tulia.
Ya uchawi.
Nikuwe kama mtoto na
Eh? Ah ah, tulia, tulia.
Huu ni mchawi tu.
Ah ah, hapana, tulia.
nikuwe hata sitoki kwa nyumba.
Hiyo sio kitu ya kushtuka. Sasa ni kitu ya
Aki nimestuka
Okay, si basi useme
eh?
maisha yangu.
ukweli. Juu obviously hapa umemtumia balance.
Uchawi.
Then na mimi sitaki ikae ni kama mimi ndo nasoma hizi vitu peke yangu. Umetuma 30,000. Na akakwambia nini? Dawa ni nini? Ni mpya za kutoka wapi?
Kitui.
Kitu. Na wewe unasema ulikuwa mgonjwa tumbo, ni tumbo gani ama ako na mimba?
Hajawahi kuniambia ako na mimba na
Na ni nini basi ulikuwa umeendea dawa za nini?
Mungu wangu.
sijajua kugonjeka kwake.
Ya kutibu tumbo.
Kutibu tumbo, huyu anakwambia ya kufanya nini? Kuzuzua na kufanya mtu akue mtoto. That's what is written here.
Watu si
Then
Na hiyo ndio imenistua kabisa.
wajinga, watu si wajinga. Common sense.
Nimestuka nikawa fail.
Funga mdomo.
Sifungi mchawi wewe.
Siwezi amini unaweza kunifanya kitendo kama hiyo.
Ah ah, hapana. Sasa hiyo ni kitu ya kukushtua.
So juu hizo miezi 7 ulikuwa umerogwa.
Sasa nilikuwa nafikiria pesa yetu tukule na
Sasa hiyo ni kitu yenye inawashtua jamani. Mnashtuka nini
Uchawi,
wewe,
hapo?
uchawi.
tukipanga mipango yetu, alafu unapeleka Ukambani na niendea dawa.
Unashtuka nini bebe? Eh?
Kwanza ni mkabila gani?
Eh? Sasa hiyo ni unashtuka nini sasa? Hiyo unashtua nini na ah ah, hapana.
Nimestuka kwa sababu naona kama unataka kuniua.
Eh?
Anakuua, si ati anataka kukuua.
Sikuui na naweza kukuua kiaje sasa?
Hata sasa naona mimi hata mimi
Usimkaribie, usimkaribie.
nasikia woga
Hapana bebe.
Ukitetemeka.
Unashtuka nini?
ukiwa karibu na mimi.
Ah ah, unashtuka nini sasa bebe?
Haki nasikia woga.
Sasa unashtuka
Unashikwa na mchawi.
Hata natetemeka.
Hebu mwambie.
unatetemeka nini sasa?
Natetemeka kwa sababu ya woga.
Mwanaume kama wewe unatetemeka.
Kwa sababu kama unafanya kitendo kama hiyo kuniendea madawa nikuwe kama mtoto.
Sasa hiyo ni kitu yenye inaweza kushtua, vitu za kawaida.
Hizo si vitu za kawaida.
Hiyo sio kitu ya kawaida.
oh, so ni kumaanisha ndivyo unafanyanga.
Ni mzoefu, ni
Hiyo sio kitu ya kawaida.
Hizo ni vitu za
mzoefu.
Hiyo ni kuniua, unataka
kawaida. Hiyo sio kitu yenye
Mzoefu.
kuniua.
mtu anaweza shtuka.
Kwa hivyo sasa mimi kama unaweza kunifanyia hivi kitendo kama hiyo, mimi mapenzi yako sasa nasikia kama imeisha kwangu.
Ah ah, tulia, acha kuongea mambo mengi. Tulia, ah ah.
Imeisha.
Inaisha kivipi?
Imeisha kwangu, imeisha.
It is done.
Sasa hata ni heri Janet kuliko wewe kama unaweza
Inaisha kivipi sasa?
Good.
Sasa inaisha
kunifanyia hivyo.
Mwambie, hebu mwambie, hebu
kivipi sasa?
Kama
Ah ah,
mwambie.
unaweza kunifanyia
Hebu ngoja,
hapana, hapana, hapana.
hivyo.
hebu relax, relax.
Ah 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 ah. Tulia. Eh.
Kuna message imeingia hapa saa hii. Kuna message imeingia hapa saa hii. Si ndio hii? Okay. Mam amekutext. Ni mama yako?
Yeah.
Mama yako amekutext, amekwambia tuma dawa za mtoto. Kesho atapelekwa na Zipora kwa hosi. Na kuna venye daktari anasema hana damu. So uko na mtoto?
Yeah, niko na mtoto.
Hey.
Ai, pia tena uko na mtoto na ulidanganya mimi ati huna mtoto.
Sasa unashtuka nini? Ukiwa na mtoto ni sasa inakushutua nini sasa?
Mtoto, mtoto.
Oh, uko unajua uko na mtoto?
Mimi najua
Eli mimi.
Sasa unashtuka nini sasa?
hana mtoto. Mtoto ni yule alikuwa anatarajia kusema atanisalia. Sasa tunaona badala ya kunisalia, kwa hivyo umesaa uko na mtoto mwingine nyumbani. Kwani uko na watoto
Yeah, si niko na mtoto.
Najua iko hivi, mpakie vitu zake atoke
wangapi?
Sasa unashtuka nini sasa?
nje. Mpakie vitu ama
Hapana,
Wewe ndio
nikusaidie kupack.
hapana,
Nikusaidie kupack.
utatoka, toka.
So
hapana.
Pack nini?
kuambia bebi wako uko na mtoto?
Eh?
Ako na mkidi huyu.
Huku mwambia uko na mtoto?
Nimestuka.
Eh, sikumwambia.
Kwa nini?
Eh? Kwa sababu si yeye pia alikuwa na huyu na hakuniambia.
Wewe ulikuwa unajua wako na huyu.
Hapo ananijua.
Si ulisema huko unajua?
Ya sikuwa najua.
Okay, huyu ako huyu mbona hukumwambia uko na mtoto? That's the question I'm asking.
Hiyo sio lazima nimwambie kila kitu.
Unaona?
Sinaona
Eh?
Confused everything.
unanijifichia kwa sababu mimi nilikwambia niko na bibi Gishagi
Hey!
Shida ya kutosoma, hii ni shida ya kutosoma.
na ukanikubali. Na ukakubali tukae na wewe na tuishi na wewe.
Na ufunge mdomo.
Kwa hivyo pia wewe
Sifungi. Nyenyekee jama. Ni mdomo ulinipea.
hugidanganya mimi huna mtoto. Hiyo ni mambo ingine. Mimi nasikia tu kinifuja roho, nasikia nguvu
Hapana,
Atoke, si
zangu zote
hapana.
atoke nje.
Hiyo sio kitu yenye inaweza kukushtua.
zikiisha. Sasa
Ah ah, tulia,
Toka, toka,
kile
tulia. Ah ah.
toka.
Ah ah, tulia.
utafanya ni vitu zako uchukue.
Ah ah.
Chukua vitu zake.
Ah ah, tulia.
Chukua vitu yako.
Chukua vitu zako.
Ah ah, toka, sichukui kitu chochote.
Chukua, chukua.
Toka, toka.
Wewe huyu
Okay,
Chukua, chukua
utatoka. Ah ah.
nani sasa okay,
uende.
Hapana.
hebu relax Janet. Juu pia wewe ni victim hapa. Si ndio? Wacha huyu hujui kama wewe ndo utakuwa next kufanya nafanyiwa.
Eh, pengine wewe ndio utakuwa next sasa. Tulia.
Mzae, wewe umesema yuko shu, okay, yuko shu huku unajua ako na mtoto.
Shida yako ni gani?
Aki sikuwa najua.
Secondly, wewe umekuwa ukimwendea madawa kwa nini? That's what I'm asking. Utuambie tu kweli.
Anataka kupewa shamba huyu.
Si sasa hizo ni
Mbona kuandikwa kwa will?
Hey, guy, Faith, ulikuwa unataka kuniua?
Hey!
kiaje, naweza kukuua kiaje?
Uniulie bwana, ona ifala.
Hapana, tulia.
Kwa hivyo mimi nasikia kama nimeisha nguvu mwili yangu yote, kiakili, kimwili.
Atoke. Hebu toka, hebu toka.
Hapana, sasa ni kitu yenye inakushtua sasa kiaje?
Sasa hata nakuogopa, naona ukinigusa mimi nasikia kama natetemeka, kama naweza anguka.
Sasa nini sasa?
Kama wewe unaweza fanya vitendo kama hiyo.
Ama eh?
Na ndivyo nilikuwa nakuamini kwa roho yangu.
Kitendo kigani? Eh?
Sikukuwa nakuamini na inanistua.
Hiyo sio kitu yenye inaweza kukushtua. Eh? Ah, ah, ah.
Kifo.
Inakushtua sasa kivipi sasa?
Ukinipangia kuniua.
Vitu za kawaida zikushtue kiaje?
Na ndivyo sasa hapa mimi nakuletea mali yangu yote.
Sasa utahitaji hiyo kwa kitu ya kawaida.
Eh?
Kai.
Kuendea mtu dawa na yeye ndo hata anatoa pesa. Kwanza wewe ndo unatoa pesa.
Hey!
Zile naendea dawa nazo.
Sasa
Aki
Unajua polepole.
ananipea pesa na hiyo pesa natumia juu yake.
faith. Mimi mmenifuja roho. Nasikia kama nimepigwa na machuma.
Hakuna.
Mwili yangu, hata roho.
Hakuna. Tulia.
Mungu wangu.
Tulia, tulia, tulia. Ah, ah, tulia.
Aki
Usitulie, hebu
Tulia, acha
kuniua.
mfukuze.
kushtuka. Ah, ah.
Siwezi tulia.
Hapana.
Hiyo ni
Unatulia nini?
Eh?
mambo, siwezi tulia kwa roho yangu.
Ah, ah. Ah, ah.
Nasikia kama umefuja roho
Atoke.
Hapana.
yangu na umefuja roho yangu mpaka saa hii hata sitaki
Atoke aende.
Hebu Janet relax.
kukuona karibu.
Autoke uende.
Sitaki kukuona karibu. Ubebe hizi nguo yako zote, wewe uende.
Ndo hizi huku. Ama nimsaidie kupack.
Wewe uende.
Tuna mimi nimsaidie uone saa hii.
Kama unaweza kunipangia kuniua. Na ndivyo nilikuwa nakuuliza kila kitu ukitaka pesa, nikiendea pesa nakuja na mwaga hapa, tunakula na wewe.
Unampatia.
Kwa hivyo ulikuwa na mipango ingine. Pesa yangu tu ndio ulikuwa unapanga naye mipango hiyo ya kuniua.
Imagine.
Hapana.
Mimi nimeisha nguvu.
Mi sikuwa napanga kukuua.
Wacha tupigie bibi yako simu.
Eh?
Mister, tupigie bibi yako simu. Si ndio? Ajue hii maneno. Jua hakuna venye unaweza kuwa unafanya vitu huku
Eh.
Hey!
nje.
Chini ya maji.
Huku nje na hao wasichana na bibi yako ajui.
Wapigie mke wako simu. Eh? Mm.
Sasa unajua bibi yangu hajui, na saa hii hata akijua sijui kana anaweza kuja, kwa sababu ile miaka nilimuacha ule Janet tulikaa na yeye miaka 30. Unaye Faith tumekaa naye miaka 7, sijawahi kwenda kuwapata. Unaona hiyo ni miaka 37, niliwacha family na nikaiwacha kabisa.
Bibi yako hawezi kosa kupatikana. Lazima bibi yako akuje kujua kweli.
Mtu amemzalia watoto.
Obviously.
Eh?
Huyo atakuja.
Hapa si ni wewe umemwambia vijana wako si uko interact na wao.
Hey.
Si amekwambia umpe pesa ukakataa ukasema umtumii.
Eh?
He, hii maneno yenyu ni ngumu.
We, huyu atoke.
Wewe ndio utatoka.
Nini anafanya nini hapa?
Wewe ndio sijui unafanya nini. Eh?
Sumtoe.
Sasa Faith, mimi naona wewe ni kutoka utatoka, kwa
Na mimi sitatoka
Atoke.
sababu hata bibi yangu akitoka, akikuja
hapa, hii ni nyumba yangu.
Shida tukibishana
ni kutoka tu utatoka.
Sitoki.
hapa.
Unajua bibi yangu kwanza akikuja mtafukuzwa nyinyi wawili, na mimi nitampe niseme huo ndio bibi yangu, mimi
Mimi ndio nitamfukuza.
Tufukuze sisi wawili.
ni mkane, mimi nitamkana sasa.
Mimi ndio nitamfukuza. Si ulimwacha huko ukanikubali? Mimi ndio nitamfukuza.
Lakini sasa unaona vile ile mambo unanipangia,
Eh? Maneno gani?
Atoke.
unanipambia kifo,
Maneno gani sasa? Eh?
unadanganya mimi ati una mtoto, una mtoto.
Yaani ikiwa ni kifo, wewe ndio mtu wa kwanza kuanza kukufa. Sasa hiyo ni kitu ya kushtuka sasa.
Mimi sitaki, kwani kama sio
Eh.
Eh?
mimi wa kwanza kukufa, mimi nikufe juu yako?
Jamani. Eh?
Wewe uniue, nikubali uniue nikijua. Saa hii nimejua.
Imagine ukiona
Kiaje?
Saa hii nimejua.
Eh?
umefunguka macho.
Saa hii mambo yako siwezi kubali.
Nimekuua kiaje sasa? Kiaje sasa nimekuua kiaje?
Saa hii kwa sababu nimekubali, siwezi taka mambo yako tena.
Ah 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 ah. Eh.
Na sasa wewe ni uchukue vitu yako hapa, upaki yote, uende.
Atoke aende. Atoke kabisa.
Hakuna kitu yenye nachukua, hakuna.
Uende.
Hii nyumba ni yangu.
Uende, uende utafute mwanamume mwingine kwa sababu umeshindwa na mimi.
Pengine wewe ndio utachukua vitu hapo utoke. Wewe ndio utachukua vitu utoke.
Kama unaweza kunipangia mambo kama hiyo,
Mimi sitoki. Hii nyumba ni yangu.
We, huku ni kwangu.
hii nyumba ni mimi nalipaga.
Utaenda huko ukishagani utafute huku mke wako.
Hata hii nyumba wewe ndio unaenda.
Sasa hata wewe ndo unamfukuza.
Unaona?
Eh?
Ananga haja na yeye.
Inabidi atulie.
Wewe ndo unamfukuza.
Eh?
Ana haja na yeye. Ni pesa zake anapenda.
Sasa huyu mimi kwake kitu yenye nilimpenda ni pesa. Cha pili kwa kitanda aendeshi gari vizuri. Yaani amechoka choka tu. Sasa huyu nitaendana na yeye wapi mimi?
So sasa ndio umeona amechoka na ulisema ulikuwa unapigana na ule msichana.
Huyu nilipenda yeye kwa sababu ya pesa.
Anachoka.
Kwa hivyo ni ukweli, nimejua ukweli ulikuwa umenipangia mambo mabaya.
Unasikia? Na unasema tunapitiwa unarudi kijana.
Sasa mimi nilikuwa nasema ati mimi na enjoy wewe, na
Na gari ifiki. Hey.
Tulia.
enjoy mambo yetu yote hapa, nakuja na pesa yetu yote tunakula.
Imagine.
Kwa hivyo hiyo pesa ndio ulikuwa unanipangia naye. Na tena ya pili, nasikia hata mimi nilikuwa nasikia kama niko na nguvu zaidi kuliko mbeleni. Kwa hivyo wewe umejua wewe mimi sina
Umesikia amesema nini?
Ah, haukuwa na nguvu yeyote.
nguvu.
Mimi nilikupenda kwa sababu ya pesa. Nguvu gani ulikuwa nayo?
Woi, woi, woi.
Hata saa hii hata nimegundua hata nje ulikuwa unaenda.
So sasa hii juu kweli imejulikana ndo unakuja kusema.
Imagine.
Obviously.
Nimegundua hata nje ulikuwa unaenda. Kwa hivyo sasa mwisho wetu na wewe umefika.
Eh? Hiyo story yenu ni moto.
Mapenzi yetu imefujika yote.
Imeishia hapo.
Imefujika.
Sasa hiyo ni kitu ya kukushtua sasa.
Unaona vile glasi inafujikaga?
Eh?
Yetu imefujika, ni vipande sasa, haiwezi kurudi kama glasi.
Ha?
Eh.
Kwa hivyo
Sasa hiyo
Hakuna kitu
sasa
ni kitu yenye inaweza kushtua sasa kiaje jamani?
ingine.
mimi siwezi ishi na wewe tena.
Eh?
Atoke aende.
Hata ni heri Janet.
Good.
Hata ni heri Janet.
Sasa unaona huyu ndo mzuri
Sasa love. Eh?
Hata ni heri.
sana kushinda. Huyu ndo mzuri tena kuliko huyu.
Hata Janet hakunifanyia makosa kama hiyo. Hii ya huyu imekuwa zaidi
Imagine.
Makosa gani? Hiyo ni kitu ya kushtua.
Imekuwa too much.
Hiyo ni kitu ya kushtuka jamani.
Kwenda kwa mchawi, ako na mtoto.
Ya Janet.
Ah, toka.
Makosa ya Janet hata anaweza kiri na aseme hatarudia,
Sasa wewe unashtuka nini sasa? Wewe naye mwanaume.
Eh, nitasema pole.
lakini yako kupangia mtu kumuua, kupangia kuniua, kunidanganya ati una mtoto na uko na mtoto, kukupatia pesa uende uweke kazi, naenda kuendea mithaiga.
Nimekuua kivipi sasa? Sasa hizo ni vitu za kushtuka jamani. Tulia, tulia kama mwanaume. Kaa ngumu kama mwanaume.
Mimi hapana,
Kaa ngumu.
Usikae ngumu,
hapana, sikai
Wewe
mwambie sasa
ngumu, sikai
tulia, utatoka hapa.
umekaa uzee, umekaa uzee.
ngumu. Wewe okota vitu yangu, wewe uende
Atoke aende.
Niokote nini?
okota, ama
Toka.
Siokoti.
nikusaidie, nitakusaidia nikuote.
Fala wewe.
So uanze kuokota basi kama unataka kuokota. Mimi hakuna kitu
Abu toka,
Okota vitu yako yote.
nitaokota wewe.
katuuzi.
Nitoke wapi?
Mimi kwanza wewe ondoka, ondoka.
Nini?
Enda.
Wewe ondoka.
Nini mzee? Siondoki.
Hapana, hapa wewe ondoka, mimi niko hapa.
Wewe muangalie.
Wewe
Niondoke wapi?
So tena mzae
nimewachana na wewe kabisa.
Songa na huko.
huyu kwa huyu.
Huyu makosa yake imekuwa kubwa. Sasa hapa ni heri Janet.
Asonge. Eh.
Janet makosa yake anaweza kiri na aseme hatarudia.
Inaeleweka.
Lakini yako ya kuendea mtu mithaiga, umuue, uniue.
Nilikwambia uta lose.
Hiyo nimekataa kabisa.
Nilikwambia tu.
Na mimi si hata
Ushachujwa. Toka, toka,
Sasa nini sasa unashtuka nini
sitaki
toka.
sasa hapo?
kukuona, hata sitaki kukuona,
Toka nje.
Sasa nini sasa inakushtua sasa hapo?
na kuona natetemeka.
Sura mbaya, sura mbaya.
Eh?
Na kuona natetemeka.
Tokeni kwa nyumba yangu, tokeni, tokeni.
Na hapana, hii nyumba ni
Nyinyi hao ndio
Hatutoki.
yetu.
mtatoka.
Wewe, wewe,
Wewe ndio unatoka.
Nyinyi ndio mtatoka.
usijaribu.
Hapana, wewe ndio unatoka.
Tokeni.
Kama uko na akili timamu usijaribu kunishika.
Tokeni. Nyinyi hao mtatoka kwa hii nyumba.
Wewe ndio unatoka. Hapana,
Akina
Sasa wewe
wewe ndio
nani?
umeanza
unatoka.
Mtatoka. Eh?
madam, sasa juu
Ya?
Muaji.
umepatikana sasa ndio unataka kuwafukuza hadi bwana yako.
Eh, muaji.
Watatoka.
Hatutoki.
Pia mimi
Eh? Juu hii nyumba ilikuwa yangu, akakuja hapa kuhamia kwa sababu ya nyumba yangu.
si nyumba, hata ukienda kwa landlord hakuna jina yako, hata landlord hakujui.
Akaacha mke wake huko nyumbani. Eh? Wewe toka una tokeni hapo, tokeni.
Landlord amjui, julipangi
Landlord hakujui.
Wewe ndio
nyumba.
Hakuna nyumba unalipaga hapa.
wakujui hapa hivi. Umeingia hapa leo, ndio huyu akakufuata hapa hivi.
Wewe ndio unatoka uende. Wewe ndio unatoka uende.
Tokeni kwa nyumba yangu.
Hatutoki ngo.
Hapa una nyumba.
Hapa una nyumba.
Toka, wewe ndio huna nyumba hapa hivi.
Ni nyumba nalipa.
Nani?
Eh?
Wewe una nyumba hapa.
Wewe una tokeni, mwache siasa kwa
Una nyumba hapa?
Janet, hebu nyamaza.
nyumba yangu.
Hatutoki, hatutoki.
Tokeni.
Toka, toka, toka.
Tokeni.
Toka, kutoka kwanza tutoke naye tuache Janet hapa nitarudi.
Eh, anza na huyu. Abu mtoe, abu mtoe.
Toka.
Kuja toka.
Wewe ndio utatoka.
Nasikia mpaka naumwa na kichwa.
Kuja, kuja.
Wewe ndio utatoka.
Mutoe, mutoe.
Wewe ndio utatoka.
Toka, toka.
Ah, toka.
Kuja.
Wewe ndio utatoka.
Kuja utoke.
Abu mtoe.
Wewe ndio utatoka.
Mtoe.
Wewe ndio utatoka.
Toka.
Toka.
Sitoki.
Ah.
Sitoki.
Hapana, toka.
Abu songa, songa nikuonyeshe.
Sitoki.
Toka.
Sitoki.